Viewers, welcome again to my vlog. Masindezi is here. I'm filming from a village. As I always tell you, I'm a content creator based in a village in Ilula, Tanzania. Today I've got something, what can I say? But I've come to visit my friend. This is my friend. This man is practicing agriculture around this place. No doubt you see him. This man is doing agriculture around this place, and this is the one I've come to visit. So I want to pass through around his farm and see what he is doing. It's now, what's the time? What's the time? Let us see the time. I see the time. Yes, now that you can see the time. It's noon around here. As I told you that I've come to visit him, see what he is doing. So let us have a small tour around his farm and see what he is doing around this place. Sasa Mr. Jaso, tuzunguke huku, tunazunguka huku, tunaongea kama nilivyosema.
Sawa.
Nataka tuone mazingira haya.
Matunda ya asili
Matunda ya asili, matunda gani haya?
yani matunda ni kama matunda ya nyanya hivi.
Viewers, we have natural fruit around here. Kwa hiyo haya tunakula. Unakula likiwa hivi hivi.
Unakula hivyo hivyo.
Kama nyanya. Yakiiva na kama tamu tamu, si ndio? You are telling me, how do you call this one in your language? So in here we have fruits, natural fruits, very organic. Looks like a tomato. Na mara nyingi vitu vya asili hivi mara nyingi huwa vinakuwa ni vitu vya asili hivi mara nyingi huwa vinakuwa ni dawa pia.
Hata hivi ni dawa.
Hii ni dawa, si ndio? So viewers, this is medicine. Hii ni dawa. Once you consume this one, you also take medicine in your body. Okay. Sasa twende. So hii miti inaitwaje? Hii miti inaitwaje?
Hii.
Kwanza ngoja, huu mti mkubwa unaitwaje?
Mkuyu.
Mkuyu. Ah, mkuyu.
Wa asili na.
Mkuyu, mkuyu. Viewers, this is a fig tree. No doubt you know very well this. Huu nao ni mmea au ni jamii kama ya maua maua?
Ni mimea tu ya asili nayo.
Mmea asili. So viewers, as I told you, I'm passing you around this place. I want you to see what is going on here, what this man is doing around this place. He's doing agriculture. The environment looks like it, the way you see them. It's not different from what I've been showing you. Simpler village life. He's cultivating maize there. Huku sio kwako, si ndio? Huku
Huko kwangu mahindi sio yangu kata hapo tu.
hata ya mahindi. Ah, kati hapa hivi. Okay. Viewers, it's a beautiful place. Ni eneo zuri tu kama ambavyo nilikuwa nikisema. Huku anaambia watazamaji huku tunafanya kilimo. Ngoja tufike sehemu tukae tupige story vizuri na ndugu yangu hapa.
Ndio.
Kule haina haja, twende tu pale kwenye vitu vyetu. This is the farm.
Hili ni shamba. Twende kwenye vitu vyetu. Around here it's like a seasonal river, seasonal stream. Look how the area looks like. It's a beautiful place around this place, and I'm advising this guy, if possible, can build even a house around this place, because I see a beautiful place, a beautiful area where someone can even make a living. If you build a house.
Hapa naingiza pilipili manga, nataka ipande humu.
Pilipili manga hizo ni hizo miche tu.
Yeah, nataka ianze.
Okay, nataka uzipande huko. Okay. Viewers, here we have like chairs. Hapa ni kama vile kuna kiti hapa. It's like a natural chair. Ni kama kiti cha asili, nakaa hapo na piga story. Nataka nimuulize ndugu yangu mawili matatu. Kaa tu. Tupige story hapa na ndugu yangu, tuongee mawili matatu. Kwa hiyo Bwana Jason, umesema hapo ulipanua mwaka gani?
Mwaka 2006.
2006.
Ndio.
So viewers, this man bought this piece of land in 2006, approximately all around 12, 20 years now since he bought this land. Na ulinunua shilingi ngapi eneo hili? Ukipiga hesabu tu ya jumla jumla, kwa sababu unasema ulikuwa unanunua vipande vipande, si ndio?
Hapa nilinunua tofauti, pale nilinunua tofauti.
Kwa mfano hapo ulinunua shilingi ngapi?
Eh?
Kwa mfano hapo ulinunua shilingi ngapi?
Sio vizuri kuingiza kwenye nani. Watu wakajua hiyo sio nzuri sana.
Hapana, ni kwamba tu tunataka watu wajue thamani ya ardhi, kwamba ardhi imepanda kiasi gani, kwamba kama mtu angejanjaruka kumbe kununua mapema
Eh? Sasa sio vizuri kwa sasa hivi wenye shamba wanaweza kuchukia kusikia maneno kama hayo. Ila shamba nilinunua bei kwa bei ya chini kidogo kufuatana na muda huu.
ni kwamba labda nikutoe tu wasiwasi. Hakuna mtu wa KK anaangalia video zangu hizi, hayupo. Watu huko hawaangalii video hizi, video zaidi wanaangalia watu wa mbali huko na watu wa nje ya nchi, lakini huku watu hicho kitu hawana, kwa sababu mtu anakuambia bando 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 bando. Kwa hiyo wewe kwa tuna amani. Ndio maana video nyingi tunazitengeneza, lakini watu huku video hawatazami, tunategemea zaidi wanatazama watu wa nje, lakini wale ni wale sio mbaya. So viewers, he bought this piece of land with a little amount of money in 2006, and as you know, land always increases in value, so this is an asset. We don't have depreciation in land. Land always increases in terms of value. So if, for example, in 2006 you bought a piece of land for, let's say, 50,000 Tanzania shillings, which is approximately 20 US dollars. Today, you can sell the same portion up to 3 millions or 5 millions. So that is how land increases in value daily. I see. Kwa hiyo toka mwaka 2006 huku ulikuwa unafanya shughuli ya kilimo kama hivi.
2006 ndio nilinunua kule. Huku nikanunua nako tofauti.
Huku nako kuna tofauti.
Huku nako tofauti.
Okay. Sawa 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 sawa. Lakini kama nilivyosema, unaonaje kwa mfano ukijenga nyumba hapa?
Unajenga. Ni shamba kubwa kabisa.
Yeah. Ujenge nyumba ya kuishi au labda kwa sababu mtu utakuwa peke yako, kwa kumbe hakuna watu wengine huko.
Ni sawa kabisa. Mitaa hii si ndio kutoka Songea wanapanda kuja huku.
Ah, kwa kutoka hapo kwenda Sogea sio mbali.
Sio mbali sana.
Okay. Tena uzuri wa maeneo haya, mtu unakaa umetulia safi kabisa.
Hata ufugaji kila kitu huku.
Ufugaji hakuna bugdha.
Hata chakula cha mifugo ni rahisi sana huku. Azola yenyewe inapatikana tu kirahisi hapa.
Azola unaotesha tu.
Sio naotesha, inaota yenyewe. Kwenye kamfereji haka imo.
Yamo yanaota. Okay.
Hata hivyo amechukua tu maji karibia. Haka mfereji hakakauki hapa.
Na uzuri wa eneo kama hili, hata ukifanya ufugaji
Ufugaji safi sana.
hakuna magonjwa kwanza.
Hakuna.
Kwa mfano umefuga kuku,
Kila kitu bata.
bata, hakuna
Unafuga vizuri, maji yapo sana.
magonjwa maeneo haya, maji yapo.
Maji ya kutosha sana.
There are plenty of water around this place. So viewers, if you do poultry, if you do livestock keeping, dairy farming, there are plenty of food. In case you do poultry, the area is very isolated, so there is no interaction at an extent that you will be free of diseases. All kind of diseases won't affect you because the area is very isolated. So it's a nice place to do life. As you can see, it's a nice place. Maeneo ni mazuri tu kwa mtu kufanya maisha. Yes, kwa hiyo kwenye ule mparachichi napo bado ni kwako.
Ndio.
Okay. Sawa sawa. I see. Bwana Jaso bwana, hongera sana kwa kuwa na eneo kama hili. Nataka nije nikutembelee tu tuone eneo tumeliona.
Asante. Asante sana.
Ni eneo zuri panavutia kama nilivyosema huku bwana weka tu na nyumba, fuga ng'ombe huku, fuga kuku, mambo yanakuwa mazuri.
Karibu sana. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Halafu nina mpango wa kulima pia michaichai. Njoo ya.
Mchaichai. Okay. So what this man is telling me that is planning as well to do a farming of lemon grass. Kwa hiyo mchaichai kwa lengo la kuuza au?
Nataka nioteshe zaidi.
Sasa nayo ina soko kubwa tu.
Ndio.
Okay. So he's telling me that he is planning to start this kind of activity, growing lemon grass. Kwa hiyo nayo unaweza kuuza kwa bei nzuri kama ukiwa nayo mengi.
Ila unaikausha kiutaalamu, yani isipate jua kabisa.
Unaikausha na baki ya kijani vile vile.
Ibaki vile vile ya kijani.
Okay. Sawa sawa.
Njoo uone pilipili manga nyingine.
Let us see pilipili manga. Viewers, telling me, how do you call pilipili manga in English? Basically, I don't know the meaning of pilipili manga in English.
Hii nataka ije ipande huko.
Iko wapi?
Pia nataka ije huko.
Ah. Ije humu inakaaje?
Pilipili manga ina uwezo wa kutanda mti mzima.
Ah, okay.
Na mti ina uwezo hata wa kuvunja mti.
Kwa hiyo unakuwa unachuma kidogo kidogo tu.
Unachuma tu. Mti unakuwa alafu na huku unachuma.
Okay. Jamani, huo ni mche wa pilipili manga huu hapo mnauona. Huyu bwana anasema anataka upande ili uje utambae hapa, kwamba unaweza ukakava eneo lote hili. I say, kumbe sawa sawa, ni jambo zuri sana. Let us Google and see the meaning of pilipili manga. Pilipili manga in English. Pilipili manga in English, I don't know. Its meaning in English. Pilipili manga, pilipili manga. Let us see. Kidogo.
Hebu nishikie kamera hapa, ielekeze kwenye kioo hapa. Pili pili pilipili manga, black pepper. Oh, inaitwa black pepper. Sole mwanga kidogo na unazuia, but it is called black pepper. Okay, so this man is growing black pepper around this place. This is the meaning of pilipili manga, black pepper. Now that you can see, yes, black pepper, black pepper. Okay, kumbe ndo maana ya pilipili manga hii. Basi Bwana Jaso, ngoja kwanza.
Ndio.
Okay. So viewers, it's Masindezi here. In case you are new here, please subscribe to the channel. Let the channel grow. I was here visiting my friend around his farm to see what he is doing. It's now around noon, but he is still in the farm doing agriculture. This one, my friend. So keep watching my videos, keep staying in my channel, watching my videos. Have a good day.